Vunja Mbavu na Radio Rahma.
Tukizidi kusema ni asante, tunazidi kuwakaribisha. Ni idhaa ya Radio Rahma 91.5, ni idhaa inayoelimisha, idhaa ambayo inazidi kutupatia habari kemkem na yale matukio ya hapa na pale. Things happening, mambo hutokea. Unajua kule Lamu kulikuwa kwataka kufunguliwa bank, basi akaalikwa waziri. Baada ya waziri kuingia pale, mbunge wa Lamu kwanza kumkaribisha waziri, alizungumza kama ifuatavyo. Na waziri target yake ama nia na lengo na madhumuni ni kufungua benki hiyo. Imeanza Nakuru, Kisumu, Nairobi, Mombasa, Malindi hadi Lamu. Basi kuingia mheshimiwa akaanza, "Mheshimiwa bwana waziri, tumekualika hapa utufungulie banki hii. Banki hii ni banki yetu, tutaweka mapesa zetu kwenye banki yetu. Kwa hiyo mzee, tukaribisha hapa utufungulie banki yetu mzee. Asante mzee, karibu bwana waziri." Basi kama ulivyojua waziri alipoingia pale, si kwa ubaya, ni lugha, hata kuzungumza kama watu wa Lamu. Dogo sagu watu wa Lamu. Nimefurahi vile nimetembea hapa Lamu, nimeenda huko Feketoni, nimeenda Sudwa, nimeenda hata Bwajumari, nimeenda hata huko Kisigitini, nimeona ile maendeleo mko naye. Na hata mtukufu Rais Baba nilipomwambia mambo hiyo, akaniambia niwaambie watu wa Lamu mutumie mbangi hii. Bangi hii ni bangi yenu. Jamaa akashtuka. Maji sikia maneno nena waziri. Bangi hii ni ile ilianza huko Eldoret, hata Kisumu wanatumia bangi hii. Maji sikia maneno hayo. Na hata Mombasa siku hizi wanatumia bangi hii. Maji cha mabomu mzee amekubali ho. Cha mabomu, cha mabomu. Wacha marungo. We, hapana bangi, hapana bangi. We, hapana, hapana, hapana bangi. Achukuliwe mwanangu, basi, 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 basi. Hapana bangi, ni benki. Siku hiyo mwanangu leo nena tu, nena tu. Ndio na hii ndio. Mwana ndio unipiga birashi, birashi tu birashi. Kumbuka yote yanakujia kupitia 91.5 Radio Rahma, sauti ya huruma. Kutoka kwetu studio tukwambia asante, zidi kuwa nasi.